Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania na AWR, na kupenda kukaribisha katika siku hii nyingine, siku njema katika kipindi kile kipendacho cha Tuimbe Pamoja. Tumshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutupatia uhai. Na hili ni jambo ambalo nalizungumza kila siku, tumsifu na kumshukuru Mungu kwa sababu hukuchagua kuwa hai leo, ni rehema zake. Na daima ukiona kwamba umeamka asubuhi uko hai, ujue kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Muombe Roho Mtakatifu akuonyeshe yale yaliyo makusudi yake katika maisha yako, na utakuwa na maisha yenye furaha na amani, na maisha yako yatakuwa na maana. Karibuni katika kipindi hiki cha Tuimbe Pamoja siku ya leo, na leo tumekwaya nzuri ambayo nitatamisha baadaye, na bila shaka unakwenda kubarikiwa. Hebu tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana siku ya leo kwa sababu ya upendo wako na rehema zako. Asante tena kutuleta katika kipindi hiki. Mtazamaji na msikilizaji wako tayari sasa kubarikiwa kwa nyimbo za siku ya leo. Baba, fungua akili zetu na mioyo ya kupokea, tuelewe na kukubali ujumbe utaoleta katika nyimbo za siku ya leo, itufanye tupige hatua nyingine kuelekea wewe. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kama ilivyo ada, kabla ya kutambulisha kwaya na kuanza nyimbo za siku ya leo, nina neno la uzima, na hii inapatikana katika moja ya vitabu ninavyopenda sana, Tumaini la Vizazi Vyote. Wakati ule wanafunzi walikuwa katika mtumbwi na dhoruba ikaja na piga, na Yesu alikuwa amelala chini, na akahangaika na kupambana na dhoruba ile mpaka wakaona wanaangamia. Ndio wakamwamsha Yesu, na Yesu akatuliza dhoruba. Sasa Mama White anasema maneno yafuatayo: hivyo hivyo na sisi yatulazimu kuegemea kwa uwezo wa Mwokozi wetu. Hofu ya wanafunzi ilitokana na kutokuwa na imani. Walimsahau Yesu, na wakati walipomrudia na kumkumbuka ndipo aliwasaidia. Ni mara ngapi wakati tufani na majaribu inapotukusanyikia hupigana nayo tukiwa peke yetu. Huzitegemea nguvu zetu mpaka tunapokuwa tayari kupotea, ndipo humkumbuka Yesu. Tunapomwita ili atuokoe, mwito wetu hauwezi kuwa kitu cha bure. Hawezi kushindwa kutupa msaada tunaohitaji. Tunapokuwa na Mwokozi katika roho zetu, hatuwezi kuhofia kitu. Mwokozi atatutoa hatarini kwa njia anayoona kuwa inafaa. Wokovu ni kama bahari iliyochafuka. Dhambi imeharibu amani yetu. Hakuna uwezo wa kibinadamu unaweza kuzitawala. Hatuwezi kufanya chochote ili kuzishinda. Ni sawa na wanafunzi walipokuwa wakishindana na dhoruba bila matumaini yote. Walakini hata kama tufani ya majaribu ni kubwa kiasi gani, wale wanaomlilia Yesu kwamba Bwana tuokoe, watapata ukombozi. Neema yake hunyamazisha tamaa zote, na katika upendo wake roho zetu hupumzika kwa utulivu. Katika Zaburi 107 fungu la 29 30 anasema, hutuliza dhoruba ikiwa shwari, mawimbi yake yakanyamaza, ndipo alipofurahi kwa kuwa yametulia. Katika Warumi 5 fungu la kwanza anasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kisha kuwa umehesabiwa haki, tulia, kuwa na amani. Na wakati wote unapoita, Mungu anasikia, anakuja kutatua shida yako. Kama mtazamaji na msikilizaji, chukua maneno haya wakati tunabarikiwa na nyimbo hizi.
Kwamba usalama wetu uko katika imani kwa Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu na Mwokozi wa maisha yetu. Basi baada ya maneno hayo, leo hii tunabarikiwa na kwaya ya Nyanzige SDA. Kwaya hii ya Nyanzige SDA ndio anatubariki siku ya leo. Na nyimbo nzuri, na hawa wanatokea Kakonko katika mkoa wa Kigoma. Utagundua kwamba safari hii Tuimbe Pamoja imetoa Kakonko kwa muda fulani. Kwa magharibi kabisa ya Tanzania wanatubariki siku ya leo. Nyanzige SDA Choir ndio wanatubariki. Wanaanza na nyimbo zao mbili. Mambo tuanzie nyimbo mbili. Kwanza wanasema mwana mpotevu katikati ya nchi ya ugenini. Kisa cha mwana mpotevu tunakifahamu kile ambacho Yesu alikielezea. Mwana mpotevu alihangaika huko akatapanya mali, lakini baadaye akakumbuka kurudi nyumbani. Alafu wimbo wa pili unasema afya. Mungu alituumba viumbe vikamilifu tukiwa na afya, akatupa chakula bora, chakula.
Mwana mpotevu katikati ya nchi ya ugeni, aliyofurahia maisha, lakini mali zake zilipokwisha, maisha yake yalijawa huzuni. Aliyakumbuka maneno ya babaye, akaamua kurejea nyumbani. Mwana mpotevu katikati ya nchi ya ugeni, aliyafurahia maisha, lakini mali zake zilipokwisha, maisha yake yalijawa huzuni. Aliyakumbuka maneno ya babaye, akaamua kurejea nyumbani.
Mungu asubiri wewe uliye mbali, uliyepoteza tumaini, kwa kuwa si maelekezo yake. Mungu wetu mwenye huruma na upendo mwingi, yuko tayari kukupokea urudipo. Mungu asubiri wewe uliye mbali, uliyepoteza tumaini, kwa kuwa si maelekezo yake. Mungu wetu mwenye huruma na upendo mwingi, yuko tayari kukupokea urudipo.
Leo umepotea katika utumwa wa shetani kwa kuyatamani ya dunia na kutojali maneno yake Mungu na kuacha maelekezo yake. Sikia wito urudi kwake Baba Mungu wetu, naye atasamehe. Leo umepotea katika utumwa wa shetani kwa kuyatamani ya dunia na kutojali maneno yake Mungu na kuacha maelekezo yake. Sikia wito urudi kwake Baba Mungu wetu, naye atasamehe.
Mungu asubiri wewe uliye mbali, uliyepoteza tumaini, kwa kuwa si maelekezo yake. Mungu wetu mwenye huruma na Mwingi, yuko tayari kukupokea urudipo. Mungu asubiri wewe uliye mbali, uliyepoteza tumaini, kwa kuwa si maelekezo yake. Mungu wetu mwenye huruma na upendo mwingi, yuko tayari kukupokea urudipo. Mungu asubiri wewe uliye mbali, uliyepoteza tumaini, kwa kuwa si maelekezo yake. Mungu wetu mwenye huruma na upendo mwingi, yuko tayari kukupokea urudipo.
Mungu alituumba viumbe vikamilifu, akatupatia afya iliyokuwa ni njema, lakini mwanadamu kaanza kuichafua kwa kuacha kanuni zile za kula pia vinywaji. Mungu alituumba viumbe vikamilifu, akatupatia afya iliyokuwa ni njema, lakini mwanadamu kaanza kuichafua kwa kuacha kanuni zile
Vyakula pia vinywaji.
Tuzifuate kanuni za Mungu zile tulizoelekezwa, tuviepuke vyakula najisi kama tulivyoamriwa. Tutumie vyakula safi tulivyoruhusiwa. Mazoezi ya mwili pia nayo yanahitajika. Maji safi salama mwilini yanahitajika. Hewa safi na pumziko, miili yetu iwe salama. Tuzifuate kanuni za Mungu zile tulizoelekezwa, tuviepuke vyakula najisi kama tulivyoamriwa. Tutumie vyakula safi tulivyoruhusiwa. Mazoezi ya mwili pia nayo yanahitajika. Maji safi salama mwilini yanahitajika. Hewa safi na pumziko, miili yetu iwe salama.
Watu wengi leo wasema ni kula vyote, wanakula nguruwe pia, sungura na kumbikumbi, uvutaji sigara, pombe nayo ni hatari, bangi pia vileo vyote, mwili unadhoofika. Mungu alieleza wanyama walio safi, wenye kwato zilizopasuka, pia wanaocheua, samaki wenye magamba, pia wawe na mapezi. Kitabu kile cha Walawi sura ya 11.
Tuzifuate kanuni za Mungu zile tulizoelekezwa, tuviepuke vyakula najisi kama tulivyoamriwa. Tutumie vyakula safi tulivyoruhusiwa. Mazoezi ya mwili pia nayo yanahitajika. Maji safi salama Mwilini yanahitajika, hewa safi na pumziko, miili yetu iwe salama. Tuzifuate kanuni za Mungu zile tulizoelekezwa, tuviepuke vyakula najisi kama tulivyoamriwa. Tutumie vyakula safi tulivyoruhusiwa, mazoezi ya mwili pia nayo yanahitajika. Maji safi salama mwilini yanahitajika, hewa safi na pumziko, miili yetu iwe salama. Tuzifuate kanuni za Mungu zile tulizoelekezwa, tuviepuke vyakula najisi kama tulivyoamriwa. Tutumie vyakula safi tulivyoruhusiwa, mazoezi ya mwili pia nayo yanahitajika. Maji safi salama mwilini yanahitajika, hewa safi na pumziko, miili yetu iwe salama.
Sasa na waimbaji kwa nyimbo hizo mbili. Mpendwa mtazamaji, Mungu anatuita turejee Eden. Tafakari sana chakula unachokula ili uwe na afya njema. Fikiria sana chakula unachokula. Wakati mwingine tunakula vyakula bila kufikiria sana. Miili yetu Mungu anatamani iwe na afya njema. Tunaendelea na baraka wa nyimbo siku ya leo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, na sasa wanakuja kutuimbia nyimbo mbili mfululizo. Wa kwanza wanasema ndoa ilianzishwa naye Mungu pale bustanini. Ndoa taasisi ilianzishwa pale bustanini. Sikiza maneno ya wimbo huo ujue nini unatakiwa kufanya katika ndoa. Namba ya pili inasema asubuhi njema, tukio la kuhuzunisha mwanadamu anapokufa. Wakati mwingine tunafiwa, tunakuwa na mashaka na wasiwasi, lakini habari njema ni kwamba hata wenzi wetu wanapokufa, ili mradi tu amekufa katika Yesu, kuna tumaini jema la asubuhi njema inayokuja. Kati parapanda italia, wafu waliokufa katika Kristo watafufuliwa na kwenda na Yesu. Endelea kubarikiwa na nyimbo hizo.
Ndoa ilianzishwa naye Mungu pale bustani Edeni, Adamu alipoonekana kuwa hana wa kufanana naye, Eva akatengenezwa na Mungu kuwa msaidizi, nao wakaunganishwa na Mungu kuwa mwili mmoja. Ndoa ilianzishwa naye Mungu pale bustani Edeni, Adamu alipoonekana kuwa hana wa kufanana naye, Eva akatengenezwa na Mungu kuwa msaidizi, nao wakaunganishwa na Mungu kuwa mwili mmoja. Ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu, maana ilianzishwa naye Mungu, kuishi pamoja kwa utulivu, kwa utulivu. Changamoto, shida, majaribu, vikwazo vijapowakumba kwenye familia yenu, kumbukeni kumwomba Mungu, kumwomba Mungu. Mume umpende, huyo ni mke wako, nawe mke umtii mume wako. Tengenezeni familia njema, familia njema. Watoto waelekezwe kumjua Mungu katika safari ya maisha yenu. Mungu akiwa kiongozi wenu, kiongozi wenu. Mume umpende, huyo ni mke wako, nawe mke umtii mume wako. Tengenezeni familia njema, familia njema. Watoto Waelekezwe kumjua Mungu katika safari ya maisha yenu. Mungu akiwa kiongozi wenu, kiongozi wenu. Katika familia zetu leo, tumtangulizeni Mungu, uvumilivu na uaminifu kwa wanandoa wote, msamaha tunapokoseana. Muhimu katika ndoa, kutiana moyo, kushirikiana wote kwa kila jambo. Katika familia zetu leo, tumtangulizeni Mungu, uvumilivu na uaminifu kwa wanandoa wote, msamaha tunapokoseana. Muhimu katika ndoa, kutiana moyo, kushirikiana wote kwa kila jambo. Ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu, maana ilianzishwa naye Mungu, kuishi pamoja kwa utulivu, kwa utulivu. Changamoto, shida, majaribu, vikwazo vijapowakumba kwenye familia yenu, kumbukeni kumwomba Mungu, kumwomba Mungu. Mume umpende, huyo ni mke wako, nawe mke umtii mume wako. Tengenezeni familia njema, familia njema. Watoto waelekezwe kumjua Mungu katika safari ya maisha yenu. Mungu akiwa kiongozi wenu, kiongozi wenu. Mume umpende, huyo ni mke wako, nawe mke umtii mume wako. Tengenezeni familia njema, familia njema. Watoto waelekezwe kumjua Mungu katika safari ya maisha yenu. Mungu akiwa kiongozi wenu, kiongozi wenu. Ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu, maana ilianzishwa naye Mungu, kuishi pamoja kwa utulivu, kwa utulivu. Changamoto, shida, majaribu, vikwazo vijapowakumba kwenye familia yenu, kumbukeni kumwomba Mungu, kumwomba Mungu. Mume umpende, huyo ni mke wako, nawe mke umtii mume wako. Tengenezeni familia njema, familia njema. Watoto waelekezwe kumjua Mungu katika safari ya maisha yenu. Mungu akiwa kiongozi wenu, kiongozi wenu. Mume umpende, huyo ni mke wako, nawe mke umtii mume wako. Tengenezeni familia njema, familia njema. Watoto waelekezwe kumjua Mungu katika safari ya maisha yenu. Mungu akiwa kiongozi wenu, kiongozi wenu. Tukio la kuhuzunisha, tukio la kushitusha, mwanadamu anapokuwa amekufa. Familia, ndugu, jamaa, sote twajawa huzuni, mpendwa wetu katoweka. Tukio la kuhuzunisha, Tukio la kushitusha mwanadamu anapokuwa amekufa. Familia, ndugu, jamaa, sote twajawa huzuni, mpendwa wetu katoweka. Asubuhi njema tutawaona waliolala katika Bwana Yesu, Mwokozi akija atawatoa makaburini walimolala. Asubuhi njema tutawaona waliolala katika Bwana Yesu, Mwokozi akija atawatoa makaburini walimolala. Tafakari maisha yako wakati ungali hai, rekebisha mienendo yako yote, ili siku ukitoweka, Mwokozi akirejea, ufae kuishi milele. Tafakari maisha yako wakati ungali hai, rekebisha mienendo yako yote, ili siku ukitoweka, Mwokozi akirejea, ufae kuishi milele. Asubuhi njema tutawaona waliolala katika Bwana Yesu, Mwokozi akija atawatoa makaburini walimolala. Asubuhi njema tutawaona waliolala katika Bwana Yesu, Mwokozi akija atawatoa makaburini walimolala.
Sana sana waimbaji, Bwana asifiwe sana. Mtazamaji, msikilizaji, wimbo huo unanivutia sana, kwamba Yesu anakuja na wale wapendwa waliotangulia tutaonana nao tena. Hakuna haja ya kuhuzunika sana. Paulo anasema hakuna haja ya kuhuzunika kama watu wasioamini, kwa sababu Yesu alisema yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa bado akiishi. Mpendwa mtazamaji, kama ndio na kwanza unajiunga na television ama redio yako, kipindi kinachokubariki sasa ni kipindi cha Tuimbe Pamoja. Kipindi kina mahususi kwa ajili ya nyimbo za sifa, shukrani na maombi kwa Mungu wetu aliye muumbaji wetu na mkombozi wetu. Na siku hiyo tunabarikiwa na kwaya ya Nyanzige SDA kutoka Kakonko katika mkoa wa Kigoma. Wametuimbia nyimbo kadhaa, lakini kabla hawajaendelea na nyimbo zilizobakia, na tusikie machache kuhusu hii Nyanzige na kazi anayofanya. Pamoja nami niko na mwenyekiti wa kwaya hii, atajitambulisha, atatuambia kwaya hii, changamoto zake, mafanikio na matarajio ya baadaye. Karibu mwenyekiti.
Kwa majina naitwa Ishmael Samuel Mlengela. Kwaya hii ilianza mwaka 2015 ikiwa na waimbaji wapatao 6, lakini kwa neema ya Mungu tumefikia sasa tunao waimbaji wapatao 21. Kwaya hii Wakati imeanza kulikuwa na changamoto kwa sababu ya uchache wa waimbaji, lakini Mungu ashukuriwe, tunaendelea kutoa wito na kuhamasisha makanisani, ndio maana kundi hili limeongezeka kufikia idadi hii. Kwaya hii ya Nyanzige tumefanikiwa kurekodi audio album 3, ambapo mpaka sasa tuna nyimbo zipatazo 23 zilizorekodiwa kwa mfumo wa sauti. Na malengo yetu kwa neema ya Mungu tunajitahidi kupambana ili tufikie viwango vya kutoa video ili tuweze kutangaza neno la Mungu katika mwonekano na watu wapate kubarikiwa kupitia ujumbe wa Mungu. Na kwaya hii inazo changamoto pia. Miongoni mojawapo ya changamoto ni kutokuwa na waimbaji wa kudumu. Kila baada ya mwaka unakuta kuna usajili unafanyika. Kwa hiyo wito wetu tunatamani tungekuwa na kundi lililokubali kuitika kwa pamoja usajili wa jumla. Lakini pia kwaya hii tunayo malengo ambayo licha kuwa tunatamani kutoa video, tunatamani kuendelea kukua katika hatua za uinjilisti. Na kwa mwaka jana tumefanikiwa kuendesha hubiri moja mtaani kwetu, na katika hubiri hilo tunamshukuru Mungu, watu waliongolewa kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu. Na tunatoa wito pia kwa wote ambao mnatutazama, mtakwenda kututazama na kutusikia pia, basi mnaweza mkaunga nguvu katika jukumu hili kwa kudhamini kwa nafasi yoyote na kwa hali yoyote ile. Udhamini unaweza kudhamini hata mawazo, mchango wa fedha na ushauri pia, ili tuweze kuendeleza kazi ya Mungu. Na kupitia kwaya hii tunatumaini Mungu atatutumia vema kuongoa roho na kwa ajili ya kuandaa watu kuurithi uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana mwenyekiti kwa maelezo haya mafupi, angalau kwa uchache, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, umepata kuelewa kwaya hii ilikotoka, ilipo na kule inakokwenda. Tuendelee kuwaombea Mungu aimarishe huduma yao, waendelee hivyo mpaka Yesu atakapokuja. Tuendelee na mbaraka wa nyimbo siku ya leo. Wanatuimbia nyimbo mbili. Wa kwanza wanasema dunia inaomboleza, wakazi wa dunia wanazidi kupotea. Dunia, mpendwa mtazamaji, Isaya anasema dunia inawayawaya, hali ni mbaya. Ukiangalia matukio ya dunia haya yanatisha, lakini sikiza wimbo huo, waimbaji watakwambia suluhisho ni nini. Alafu wimbo unaofuatia unasema matukio makubwa yanayostua sasa. Mpendwa mtazamaji, dunia hii ukiangalia matukio yanayotukia yanatisha, na Yesu karibu anakuja. Barikiwa na nyimbo hizo.
Dunia inaomboleza, uasi unaongezeka, nao wakazi wa dunia nao wanazidi kupotea. Wameiasi sheria yake Mungu wetu, ndicho chanzo laana kubwa yazidi ongezeka. Dunia inaomboleza, uasi unaongezeka, nao wakazi wa dunia nao wanazidi kupotea. Wameiasi sheria yake Mungu wetu, ndicho chanzo laana kubwa yazidi ongezeka. Ndugu, tutasimamaje kwenye saa ya mwisho? Yesu Mwokozi akiuhukumu ulimwengu. Wanadamu watendao dhambi wakihukumiwa, tutapokea uzima ama tutaanguka? Ndugu, tutasimamaje kwenye saa ya mwisho? Yesu Mwokozi akiuhukumu ulimwengu. Wanadamu watendao dhambi wakihukumiwa, tutapokea uzima ama Tutaanguka. Shetani azidi kazana kuupotosha ulimwengu, lakini sauti ya Mungu yaita wote wenye dhambi waje kwake wapate uzima ule wa milele, wasije ingia motoni, bali kule mbinguni. Shetani azidi kazana kuupotosha ulimwengu, lakini sauti ya Mungu yaita wote wenye dhambi waje kwake wapate uzima ule wa milele, wasije ingia motoni, bali kule mbinguni. Ndugu, tutasimamaje kwenye saa ya mwisho? Yesu Mwokozi akiuhukumu ulimwengu, wanadamu watendao dhambi wakihukumiwa, tutapokea uzima ama tutaanguka? Ndugu, tutasimamaje kwenye saa ya mwisho? Yesu Mwokozi akiuhukumu ulimwengu, wanadamu watendao dhambi wakihukumiwa, tutapokea uzima ama tutaanguka? Ndugu, tutasimamaje kwenye saa ya mwisho? Yesu Mwokozi akiuhukumu ulimwengu, wanadamu watendao dhambi wakihukumiwa, tutapokea uzima ama tutaanguka? Ndugu, tutasimamaje kwenye saa ya mwisho? Yesu Mwokozi akiuhukumu ulimwengu, wanadamu watendao dhambi wakihukumiwa, tutapokea uzima ama tutaanguka? Upendo wa Mungu kwa wanadamu katika ulimwengu huu, alitupatia pumziko, Sabato iwe furaha, siku bora kupita nyingine, mwangaza wake ung'aa, twafunuliwa Mwokozi katika maisha yetu. Upendo wa Mungu kwa wanadamu katika ulimwengu huu, alitupatia pumziko, Sabato iwe furaha, siku bora kupita nyingine, mwangaza wake ung'aa, twafunuliwa Mwokozi katika maisha yetu. Sabato karibie, Sabato karibie, siku takatifu ya ibada. Sabato karibie, Sabato karibie, watu wapate kumwona Mungu, wagonjwa waponywa kupitia nguvu ya Mungu, Tele zinatolewa kwa wote waaminio. Sabato karibie, karibie, siku takatifu ya ibada. Sabato karibie, karibie, watu wapate kumwona Mungu. Wagonjwa waponywa kupitia nguvu ya Mungu. Baraka tele zinatolewa kwa wote waaminio. Kupitia ibada ya Sabato tunapata msamaha, dhambi zetu zote zinafutwa kwa wote waungamao. Mioyo yetu inashibishwa, nguvu toka kwake Mungu. Njoni tumwabudu Bwana, hakika muumba wetu. Kupitia ibada ya Sabato tunapata msamaha, dhambi zetu zote zinafutwa kwa wote waungamao. Mioyo yetu inashibishwa, nguvu toka kwake Mungu. Njoni tumwabudu Bwana, hakika muumba wetu. Sabato karibie, karibie, siku takatifu ya ibada. Sabato karibie, karibie, watu wapate kumwona Mungu. Wagonjwa waponywa kupitia nguvu ya Mungu. Baraka tele zinatolewa kwa wote waaminio. Sabato karibie, karibie, siku takatifu ya ibada. Sabato karibie, karibie, watu wapate kumwona Mungu. Wagonjwa waponywa kupitia nguvu ya Mungu. Baraka tele zinatolewa kwa wote waaminio. Sabato karibie, karibie, siku takatifu ya ibada. Sabato karibie, karibie, watu wapate kumwona Mungu. Wagonjwa waponywa kupitia nguvu ya Mungu. Baraka tele zinatolewa kwa wote waaminio. Matukio makubwa yanayoshitusha yatokeayo sasa, yatangaza ujio kuwa Yesu anarudi tena ulimwenguni. Vita kila mahali, magonjwa mazito, njaa, vilio kila kona, yote hayo yatangaza kuwa ulimwengu huu waangamia. Matukio makubwa yanayoshitusha yatokeayo sasa, yatangaza ujio kuwa Yesu anarudi tena ulimwenguni. Vita kila mahali, magonjwa mazito, njaa, vilio kila kona, yote hayo yatangaza kuwa ulimwengu huu waangamia. Tuyaonapo mambo hayo yaendelea ulimwengu huu, tutambue kuwa saa ya mwisho ya karibia. Wateule tuamkeni kukamilisha kazi yake Mungu, kuwaandaa walimwengu kuupokea uzima. Tuyaonapo mambo hayo yaendelea ulimwengu huu, tutambue Yake Mungu kuwaandaa walimwengu kuupokea uzima. Ukengeufu kwa maneno yake Mungu wazidi ongezeka, shetani azidi kuwapotosha walimwengu ili waangamizwe. Ni wito wake Mungu wazidi sikika, wao wakazi wa dunia kuwa tayari kuupokea wokovu wake Yesu anaporudi. Ukengeufu kwa maneno yake Mungu wazidi ongezeka, shetani azidi kuwapotosha walimwengu ili waangamizwe. Ni wito wake Mungu wazidi sikika, wao wakazi wa dunia kuwa tayari kuupokea wokovu wake Yesu anaporudi. Tuyaonapo mambo hayo yaendelea ulimwengu huu, tutambue kuwa saa ya mwisho ya karibia. Wateule tuamkeni kukamilisha kazi yake Mungu, kuwaandaa walimwengu kuupokea uzima. Tuyaonapo mambo hayo yaendelea ulimwengu huu, tutambue kuwa saa ya mwisho ya karibia. Wateule tuamkeni kukamilisha kazi yake Mungu, kuwaandaa walimwengu kuupokea uzima. Tuyaonapo mambo hayo yaendelea ulimwengu huu, tutambue kuwa saa ya mwisho ya karibia. Wateule tuamkeni kukamilisha kazi yake Mungu, kuwaandaa walimwengu kuupokea uzima.
Sasa na waimbaji kwa nyimbo hizo, mpendwa mtazamaji, kila wakati nikiangalia television yangu na kusikiza habari, hali inatisha, vita huko na huko, makombora, maafa, mafuriko kila mahali, watu wanakufa, watu wanakufa. Yesu anakuja. Na hizo ndio dalili Yesu anasema kwamba miaonapo hayo, inueni vichwa vyenu juu, kwa sababu wokovu wenu umekaribia. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ndio tunaelekea mwisho wa kipindi chetu Tuimbe Pamoja siku ya leo. Na imani imebarikiwa na nyimbo hizi za kwaya hii ya Nyanzige kutoka kule Kakonko. Na nami sina la ziada siku ya leo, nataka kukuaga. Wanatumalizia na wimbo unaosema pambano hilo lipo mbele yetu, ukweli utachukiwa. Mpendwa mtazamaji, tuko katika pambano la giza na nuru, ukweli na uongo. Mwenye ukweli atachukiwa, lakini Yesu anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Simama imara. Nami sina la ziada siku ya leo, nataka kuaga kama ilivyo ada. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Mathias Mavanza, nikisema kwa heri, tukutane wiki ijayo.
Pambano kiroho liko mbele yetu, uovu kusimama kinyume na Mungu, maneno yake Mungu yapotoshwa, ukweli utachukiwa. Waaminifu wa Mungu watafutwa, Kuteswa, wengine watauawa. Twapaswa kufanya matayarisho, pambano liko karibu. Pambano kiroho liko mbele yetu, uovu kusimama kinyume na Mungu. Maneno yake Mungu yapotoshwa, ukweli utachukiwa. Waaminifu wa Mungu watafutwa, kuteswa, wengine watauawa. Twapaswa kufanya matayarisho, pambano liko karibu. Hatutajaribiwa kupita uwezo tulio nao, japo tutapitishwa katika mateso ya kiroho. Mungu mwenyewe kiongozi wetu, hakika tutashinda. Tutasimama kutetea kweli maneno yake Mungu. Hatutajaribiwa kupita uwezo tulio nao, japo tutapitishwa katika mateso ya kiroho. Mungu mwenyewe kiongozi wetu, hakika tutashinda. Tutasimama kutetea kweli maneno yake Mungu. Shetani akiwa na wafuasi wake pamoja na kanisa lile la Rumi, watasimamia ibada bandia. Jumapili itatangazwa. Hapo ibada ya Mungu ya Sabato, amri ya nne itakanyagwa, lakini yote hayo yakitokea, Mwokozi atakomesha. Shetani akiwa na wafuasi wake pamoja na kanisa lile la Rumi, watasimamia ibada bandia. Jumapili itatangazwa. Hapo ibada ya Mungu ya Sabato, amri ya nne itakanyagwa, lakini yote hayo yakitokea, Mwokozi atakomesha. Hatutajaribiwa kupita uwezo tulio nao, japo tutapitishwa katika mateso ya kiroho. Mungu mwenyewe kiongozi wetu, hakika tutashinda. Tutasimama kutetea kweli maneno yake Mungu. Hatutajaribiwa kupita uwezo tulio nao, japo tutapitishwa katika mateso ya kiroho. Mungu mwenyewe kiongozi wetu, hakika tutashinda. Tutasimama kutetea kweli maneno yake Mungu. Hatutajaribiwa kupita uwezo tulio nao, japo Katika mateso, mateso ya kiroho, Mungu mwenyewe kiongozi wetu, hakika tutashinda, tutasimama kutetea kweli maneno yake Mungu.